霓虹烟闪烁如洪流。
Okay, na basi kama kawa kama dawa katika picha safi, picha bomba hii hapa. Mashine na kazi ikiwa ni mpya kabisa, mzee mzima. Kitu cha nguvu kutoka ndani ya Kajo Dragon Fire Studios, tukiwa pande za Kagera Muleba Nshamba, karibu na CRDB Bank. Basi pembeni pale utaona ofisi imeandikwa Kajo Dragon Fire Studios. Basi sisi hapa hatuna mashaka tukiwa pande za pale. Ehe. Tunazidi kusongesha mbele zaidi mdogo mdogo bila mashaka, maana bado tunazidi kumtegemea yule mwenye anga yule. Baada ya kuleta mashine ilikuwa inaita Sacrifice Blood, ila ndio hivyo, baada ya kuwa picha ile kidogo ilikuwa imeingiliana, yani tulikuwa tumepiga madj wapatao kama watatu hivi, kwa ndio hivyo ikanilazimu kidogo niweke pending ama niweke pembeni. Sasa basi nimewaletea dude jipya kabisa ile hapa wanaita Special Agent. Mambo mambo hayo. Kwanza ita Special Agents. Kitu ni mpya kabisa mwaka 2020. Basi naisimamia mimi hapa Savo Boy nikiwa bila mashaka mdogo mdogo. Nazidi kusongesha picha safi, picha bomba ili hapa. Ni bonge la season. Ninavyokuambia bonge la season na mkono wa hatari. Story moja iliyosimama humu pamoja na mkono wa hatari. Mwana mambo hayo. Kitu ni mpya nimekuambia kwamba wanakiita Special Agent ikiwa ni mwaka 2020. Basi tunakuja na mashine mbili mbili baada ya kuwa tulishatemana nayo ile wanaita Sacrifice Blood. Zatagi atagi tushaipiga bao. Basi sasa tunazidi kusongesha mbele tukiwa na hii hapa wanaita Special Agent, bila kusahau Asolo waweza ita maisha marefu. Nao pia tuko nayo mdogo mdogo, unazidi kutusongesha mbele zaidi, gurudumu safi. Tunalifahamu. Eneo picha ile pale wanaita Asuli inazidi kupamba moto, nao pia inazidi kuwa ni hatari sivyo kawaida. Mwanamamu hayo.
爱着谁？就算荆棘又密布，就算荆棘又密布。
Yeah, basi tunazidi kusongesha mbele zaidi. Nimekwambia hii hapa ni picha mpya wanaita Special Agent C. Anasimamia mimi hapa mwenyewe. Mwana mabenti yao. Hawa hapa ni maagent maalum. Mambo mambo hayo. Yeah. Uzaita break out. Mambo mambo hayo. Ilikuwa ni 1925. Unajua ile 1925 ilikuwaje?
孙中山
Tunapata story kidogo. Kuwa makini sana ninavyokupatia hii hapa story.
强蚕食，
Anasema mwaka 1925 palikuwa na mtu mmoja walikuwa wanamuita Sun Yat-sen.
国民在江州成立了一个
Mtu huyu alikufa kwenye chemchemi moja hivi ambayo ni chemchemi ya maji. Anasema lakini baada ya hapo wa Rwanda walikuwa wanapambana sana vita. Kipindi hicho sasa ndani ya hii nchi ya China hii walikuwa wanapambana sana vita na Mchina, lakini baada ya hapo vita hiyo iliisha.
青年
Baada ya vita hiyo kuisha,
知道，在这个秘密
wa Rwanda walikimbia na waliondoka.
正乱兵
Lakini baada ya hapo palikuwa pana mapinduzi mengine ya kiserikali ambayo yalikuwa yanaendelea.
苦攻，
Kuna kikosi kimoja ambacho kikosi hicho kilianzishwa, na kikosi hicho kilikuwa ni kikosi cha siri, na kikosi hicho kilikuwa ni kikosi cha siri kama nilivyokuambia, na kikosi hicho kilikaa sehemu moja ambao wanaita Jiangsu. Kikosi hicho walitengenezwa vijana wapatao 15, au vijana hao walikuwa wanaishi ndani ya giza. Ninavyokuambia ndani ya giza, na maana ya kwamba vijana hao walikuwa hawaonekani.
在这里有的
Ndio hivyo, na vijana hao walifundisha masharti za hatari, na pia walipitia mafunzo ambayo yalikuwa ni mafunzo magumu. Walitumia siku nyingi sana, ama ilitumika miaka mingi sana kuandaa vijana hawa mpaka ambapo walikuja walikamilika.
汉
Wao walifundishwa silaha namna hii mpaka wazungu wamo humo.
将军莫测
Walifundishwa masharti, walifundishwa na Wajapani hapo tunaziita karate. Mwanamama wao walikuwa wanaongozwa na rida mmoja hivi, mwanamama anamuita Yemini.
子女。
Mwanamama sasa hapo. Lakini pia alikuwa kiongozi ambaye anamuita Dujeng ambaye alianzisha kikosi hiki ambacho kikosi hichi naweza kusema kwamba ni kikosi cha siri. Mwanamama huyu hapa katikati agent huyo. Mzee wa kazi anamuita Dujeng. Mambo sasa hapo. Leo kulikuwa kuna mission moja baada ya kuwa vijana hawa amewaandaa kwa kipindi kirefu ipatao miaka 6 bana, ambao alikuwa amewaandaa vijana hawa. Leo kuna mission moja ambayo mission hii ni mission ya kwanza kwao, na mission hii ni mission ya kwenda kupambana na kiongozi mmoja hivi, tutamfahamu tu pia, maana ilikuwa inatakiwa waende wakamchunguze kwanza, alafu kisha wakishamchunguza waende wakavamie na wamteketeze, maana ilikuwa inatakiwa mtu huyu awepo ndani ya nchi yao ya China, maana mtu huyu alikuwa anatoka na bidhaa ambazo zinatoka Marekani huko na anazileta ndani ya nchi ya China. Mwana mambo hayo.
Kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanaathirika na bidhaa ambazo yeye hapa alikuwa anazileta. Ehe, tutajua tu tuko hapa hapa ndani ya Shanghai nchini China. Ehe.
将会迎来第一次
Sasa basi vijana baada ya kuwa mpatiwa mission hiyo hapo na kiongozi wao wanamuita Dujeng.
其中
Sasa basi waligawana, wako wengi.
谭瑞玲、
Mwanamama huyo hapa wanamuita Hai Yuling.
钟离、
Huyo hapa anaitwa Jungli.
罗一飞、
Na huyo hapa anaitwa Lu Yufei.
严密，
Mambo hayo. Hao ni mojawapo ya wale pale mabinti ambao wapo 15, ni kikosi cha wale pale vijana wapatao 15 ambao walikuwa wameandaliwa na kiongozi ambaye anaitwa Dujeng. Mwanamama hao. Leo hii hapa ilikuwa ni mission ambao wao walikuwa wanatakiwa waifanye. Wamekuja hapa kwa ajili ya kumchunguza mtu mmoja, tutamfahamu pia. Umeona mambo hayo. Lakini wengine pia walikuwa upande wa nje, kila mtu amepangiwa kwenye target tofauti tofauti. Umeona mambo hayo. Kwenye ile hapa gari ama kwenye huu hapa usafiri wa daladala walikuwa mabinti watatu, yupo Jungli, yupo Lu Yufei pamoja na mwanamama anamuita Hao Ling. Umeona mambo hayo. Hao ndio mabinti ambao walikuwa hapo kwenye ile pale daladala. Walipokuja hapa wakaungana wote kwa pamoja kwenye hapa gari. Mission yao ni moja, wote kwa pamoja inatakiwa waende wakapeleleze mambo hayo.
时间差不多了，一遍任务，
Anasema mission yetu ni moja, na mission hii hapa tunaingia ndani ya hapa jengo.
进入
Ni jengo naweza pia nikasema ni kama kasino vile, maana ni sehemu ya burudani. Watu wanakuja hapa kwa ajili ya kufanya biashara zao, wengine wanauziana madawa ya kulevya hapa hapa.
撤回器，
Yaani biashara ni nyingi, maana wazungu walikuwa tayari wameshaingia ndani ya mji, yani ndani ya nchi ya China hii, hususan kwenye kitongoji ambacho wanakita Jiangsu, ambacho ndio kitongoji ambacho mabinti hao 15 ama kikosi cha siri ambacho kilitengenezwa na mtu ambaye anaitwa Dujeng.
行动。弥陀，保佑我！
Unaona mambo hayo. Yaani katika episode ya kwanza mashine ya kazi hii hapa wanaita Special Agents.
你没事吧？
Mwana mambo hayo.
不知道
Mabinti wenyewe ndo hawa. Inatakiwa ingie ndani na ndio wakabadilisha mavazi yao kidogo, wawe na mavazi ya kihudumu ili kazi hiyo isije ikawa ni ngumu kwao. Mambo hayo.
怎么会派学员去执行这么大？他们是生面孔，只能让他们去。
Basi mission ndio hivyo, mabinti tayari wameshapangilia watawezaje kuunganisha mawasiliano.
第二个学员看开，
Kitu ambacho wao wanataka wakifanye kwa sasa ni kuunganisha mawasiliano ili jamaa wakizungumza biashara zao wao wazisikie. Mwana mambo hayo. Mabinti walienda wakabadilisha mavazi yao wakikumbuka mission ilikuwa hivi.
掩护我，拿工具。
Kama tena cha kufanya sasa tuingie ndani. Mabinti wote watatu wako ndani humo. Jungli, Lu Yufei, bila kumsahau Hao Yuling, wote wapo ndani humo. Wao mission yao ya kwanza ndio hii hapa. Inatakiwa waende wakatege transmitter mule ndani kwa ajili ya mawasiliano ili hao hapo wakizungumza wasikie.
啊，先生，
Saa moja bahati mbaya hapa ikamgonga mheshimiwa. Tafadhali mheshimiwa, samahani nimekosea, hili ni kosa kwangu.
不好意思。
Kaambia sio na wasiwasi binti. Wakawa tayari wameshatega kitu hapo chini. Mwana mambo hao. Na maana sehemu ya kwanza wameshatega, imebakia sehemu ya pili. Sehemu ya pili ni ndani zaidi ya huo hapa mjengo. Wenzao kwa nje wanazidi kutazama tu, wanaangalia wamefikia wapi wenzao kwenye mission ambao wanaifanya ndani mule. Lakini sasa basi kuna mzee wa kazi mmoja anaingia hapa. Tumemwona picha mingi sana huyu jamaa. Wanamuita Mi Eyun. Tunamfahamu. Jamaa anapiga mkono hapa, sio nikwambie dunia ngapi. Hii hapa ndio bodyguard ambaye amekuja hapa kutazama kwanza kama pana usalama na ndipo kiongozi wake aingie. Yeye kaja kwanza kwa ajili ya kutazama usalama ukoje. Maana yeye ndo anamleta kiongozi ambaye kiongozi huyu wanakuja kuzungumza naye kwenye ile hapa eneo hili.
发孙中国军火任务是力的全。
Mwana mambo. Mabinti walikuwa wanakumbuka walivyozungumza mission yao.
首先，
Mission yani hatua ya kwanza itakuwa ni ndani upande wa chini pale walishatega tayari. Upande wa pili, sekta ya pili ndio hii hapa ambapo tayari wao wameshaingia ndani. Wanatakiwa watege kifaa upande wa chini kule, ili wao wanapata mawasiliano na wanajua watu hawa wanazungumza nini. Kaangalia sehemu muhimu na vitu hivi inatakiwa ukitega basi hakikisha kwamba kimeshika. Kisiposhika eneo la chini hapo ulipotega, mwenzako akija naye pia na kile kifaa chake cha kuchunguza kama maeneo haya wametega hicho kitu, itakuwa ni mbaya, watakiona. Mwana mambo hayo. Sasa basi mwite ni Eyun akaachia bodyguard yao watazame ulinzi kwanza. Ehe, saa ngapi kuna watu hapa, sijui ni aje mtu na Na bwana wake sijui ndo vipi, nao pia alikuwa hapa, basi ikabidi waondoke. Kumbuka ni katika episode ya kwanza, mashine ya kazi, mashine safi hii hapa wanaita Special Agents. Aha, basi na hapa ni Safi Boy, wengi wanapenda kuniita Voice of Fire. Yeda yeda, tunazidi kulisongesha mbele zaidi mdogo mdogo. Basi kwa huduma za movie, nambari za simu za po unatutangia mdogo mdogo, hatuna mashaka. Kwambia mzee, eneo lote ili hapa ni salama, kwa hiyo tunaweza tukaingia ndani. Mtu ambaye anakuja kufanya naye biashara ndio huyo hapa tayari, na pia ameshagundua kwa mtu wake ambaye anatakiwa apige naye business ameshawasili eneo hili. Sasa basi wanaenda kwenye kile pale chumba maalum, chumba cha siri ambacho wao wanatakiwa waende wakazungumzie pale na biashara zao wazifanyie pale. Kuna vitu muhimu sana ambavyo vitu hivi alikuwa anavihitaji bwana huyu, ni Mchina huyu, alikuwa anafanya biashara na huyu hapa mzungu huyu. Kuna bidhaa ambazo yeye hapa anazihitaji kutoka kwenye kampuni ya mzungu huyu. Tujamfahamu pia anaitwa nani, tutajua tu. Mabinti sasa wakati ambao wao walikuwa wanatoka, walikuwa wamechelewa. Aha, binti akawa ameonekana. Unafanya nini hapa?
服务员，跑这儿来了，
Wewe hapa ni nani? Umechukua ruksa kutoka kwa nani?
这儿你能来吗？
Sasa naongea na wewe.
谁叫你来的？说呀！
我拒绝他，快帮我拿着。你
Basi binti ikabidi aje taratibu aje.
啊，这个不要脸的，
Azungumze na. Wewe nimekwambiaje? Si nimekwambia usije maeneo haya.
嘴硬，
Sasa hapa si wanacheza mchezo bana. Anamshtua ili wasepe. Fanya haraka tuondoke. Jiteteni wewe.
你还说什么呀？哎，不好意思啊，
Basi ndio hivyo bana.
出去，快点，
放肆！
Wakawa gombana gombana kiaina.
你们胡闹吗？滚！
滚呐！
Anasema nimekwambiaje sasa wewe? Samahani mheshimiwa, ni kosa kidogo limejitokeza hili.
你们俩在一块
Lakini mwanaume mwite ni Eyun alikuwa na mashaka kuhusiana na hapa mabinti ambao amewaona hapa. Mwana mambo kwambia tuingie ndani mzee. Ni mzungu mtu huyu ambaye alikuwa amekuja hapa kwa ajili ya kufanya biashara na huyu hapa Mchina huyu.
很高兴您能来。大帅很想知道这次合作啊。
Sasa basi bwana mdogo mwite ni Eyun. Ni Eyun kabla ya mambo yote kabisa, hata mazungumzo hawajaanza na hawajaanza kufanya biashara zao, bwana mdogo kwanza alikamata kifaa chake ambacho kifaa hichi kina uwezo wa kutambua jambo ama kina uwezo wa kufahamu kama kuna transmitter yoyote ambayo imetegwa kwenye eneo hili ambayo hiyo hapo nafanya kazi ya kuwasikiliza wao.
看来他们即开始工作，开 始做，再等，
Akachukua kile pale kifaa chake na pia kwa ajili ya kuchunguza kama kuna kitu chochote ambacho kimetegwa kwenye hapa maeneo, yeye hapa aweze kukitegua. Umeona mambo sasa hapo.
先关掉
Kumbuka kwamba ni katika episode ya kwanza katika picha safi, picha bomba inaitwa Special Agents.
最先进。
Ya kitu ikiwa ni mpya kabisa mwaka 2020. Akaanza kuchunguza naye pia mdogo mdogo, mtambo wake una uwezo wa kumuonyesha, kwambia tutulie kwanza. Anapitisha kila sehemu ili ajue hakuna kitu chochote ambacho kimetegwa maeneo haya ambacho hicho hapo kitu kinawasikiliza wao. Akawa anazidi kuchambua chambua, lakini kumbuka nao pia hawa huku wanaseti kila pale kimtambo ili kianza kufanya kazi. Sasa wakianza kuzungumza hawa wao kule wasikia habari hizo, kwambia ni salama, pako poa.
他停止检测，
Anasema lakini mbona kama kuna shida hivi, sisikii vizuri.
干扰器震，
Mtambo wao nao pia upande wa pili huku walikuwa wanasumbua sumbua.
东西全挡只有4步，跪着，
Yaani kama watakuwa wameshtuka hivi.
是没钱吗？
Akwambia hamna, watawezaje shtuka sasa wakati vile pale ile pale transmitter umetegwa vizuri. Biashara zilianza, ilianza maongezi.
军
Huyu jamaa yeye hapa ndio translated. Mwite ni Eyun. Yeye hapa ndio anafanya kazi ya kutafsiri sasa, akiongea huyu hapa mzungu kumtafsiria mchina mwenzake yule. Maana yeye alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni ya huyu jamaa. Mzee wa kazi anamuita Jack. Sasa basi mabinti hawa hapa wanawatazama wenzake.
Best to support we can grasp the very period opportunity.
查克先生的意思是会尽一切的可能，曾大帅能在非常时期把握机会，
Akawa anazidi kumtafsiria. Anasema mtu huyu kabla hajatoa, kabla hatujazungumza, anataka kumwahidi jambo moja kwamba kazi hii tutaifanya kwa siri.
通过银行线，他们严加保。
Kwa mwana mambo sasa hapo anasema mtu huyu ana bidhaa ambayo wewe hapo unahitaji na kampuni yake inafanya kazi hiyo. Jamaa utazama mtambo wake tayari majanga, kile pale kifaa kwa chini si kikao kimetikisika bana. Ina maana mtambo wake na pia umeshafahamu ya kuwa sehemu hii kuna kitu.
哎，喝点什么茶？
Mambo hayo. Anasema jamani, kuweni wapole, tulieni hivi hivi kwanza.
Sense。哎，好，
Ehe, mambo hayo.
来，最好，好的。
Yes.
Ehe. Kumbuka kitu ni mpya kabisa. Yaani na ni katika episode ya kwanza tunaenda kutazama dubwana la ukweli kabisa ile hapa.
卫生厅装
Picha bomba, picha mpya.
撤回气
Inakuwaje sasa katika episode ya pili? Ehe. Alimuta Jungli, mabinti inavyoonyesha sasa mtego wao ambao wao walikuwa na utega ni mtego ambao kwa sasa umeshaingiliwa. Mwana mambo hayo. Yaani kile pale kitu ambacho wao walikuwa wamekitega pale. Inakuwaje sasa katika episode ya pili? Ya mambo haya hapa ambayo yanafuata huko katika episode ya pili. Yes. Haya sasa katika episode ya kwanza, mashine ya kazi, mashine safi hii hapa. Wanaita Special Agents. Na huyu hapa tena ni Safi Boy, wengi wanapenda kuniita Voice of Fire. Basi nami pia nazidi kulisongesha mbele zaidi mdogo mdogo bila mashaka. Maana bado nazidi kumtegemea yule mwenye anga yule. Kitu ni mpya na kitu ni ya moto, ni 2020 2020. Basi sisi hapa tunasababisha mbele mdogo mdogo. Waona wanasema kwamba ni 2020 bana. Kumbuka kwamba ni kutoka ndani ya Dragon Fire Production Studios, tukiwa pande za Kagera Muleba Nshamba karibu na CRDB Bank. Basi pembeni pale utaona bango kubwa limeandikwa Kajo Dragon Fire Studios. Mambo kama haya hapa yanapatikana pale. Katika episode ya pili inakuwaje sasa? Maana jamaa wameshasanuka kwamba kuna kitu ambacho kimetegwa kwenye maeneo yao haya ambao wao wanazungumza. Yes. Basi niki hapa ndio kisanga ambacho kitafuata huko mbele katika picha bomba, picha smart, mashine ya nguvu, mashine ya kazi. Hata mimi pia naikubali maana nimeipitisha mimi hapa mwenyewe. Ehe.
车都闪了三下，是让我们赶紧撤回气停装置。
Ehe, tunazidi kusongesha mbele zaidi mdogo mdogo katika episode ya pili. Yaani hii hapa inaungwa umu umu mdogo mdogo, tunalisongesha mbele.
还不错。
我们
Yaani moja na mbili zote ziko umu umu ndani. Sasa basi jamaa ikabidi atoke nje, mwite ni Eyun akiwa ni kikosi chake.
去你
Ashafahamu kwa wale pana mabinti ambao walikuwa ni wahudumu, sio wahudumu wa kweli.
还是冲我们来的，我自己进去。
Anasema tayari mtu huyu ametushtukia, kwa hiyo tukimbie haraka iwezekanavyo. Mabinti basi wakaanza kutafuta njia ya kusepa.
脸的，
Jamaa anawakumbuka wale pale mabinti wawili ambao walikuwa kwenye kile pale chumba.
你还嘴硬！
Anawakumbuka na sura zao hazijatoka kwenye akili yake.
离开这儿，到卫生间。
Hata pia kwenye macho yake bado anawakumbuka mabinti wale. Hakufanikiwa kuwaona hapa. Mabinti sasa wakaingia kwenye hapa chumba bana. Kumbe maeneo yote haya hapa hawa jamaa wameshaziba. Unaweza ukafungua ukajua haya ni madirisha, lakini wapi hizo hapo ni kuta walishaziba.
这是怎么回
Mabinti wanashangaa. Wakifungua na pia upande wa pili wanakutana na kuta bana.
事？怎么办啊？
Anasema inawezekanaje sasa ikawa hivi?
他们根本没有给我们失败后的退路。
驻点盯住那三个女服务生，他们逃走。
Oho. Akamwambia vijana wangu, eneo hili hapa lote limeshaingiliwa. Kwa tunagawana njia. Sasa basi, ehe, wakawahi sehemu ile ambao wao wamesikia kelele. Mambo hayo. Mabinti wamedata. Ehe. Jamaa wakaingia na risasi mingi, risasi. Lakini ndio hivyo, wanapiga tu hawajaangalia wanaowapiga wako wapi. Mambo hayo. Ah, mwana mama. Mtu jungli. Yes. Kibo. Wow. Vito, vito. Aha. Swabali ya kueleza. Fire. Mambo hayo.
你干什么？
Haitakiwi kwenda kule.
能力，
Asema lazima tuende, ni ndugu zetu wale.
等他们5分钟，他们没本事出来，我
Akwambia subiri. Misheni yetu sisi hapa ilikuwa inatakiwa tubaki nje hapa hapa kwa ajili ya kuwasaidia wao ambao wako ndani.
你下车，那就是。如果他们没有死在里面，你的任务不是去，而是去灭口。
Akwambia sasa mimi nasikia risasi huko, lakini lazima utulie hapa hapa. Mambo hayo. Risasi mingi zulia namna hii. Hiki hapa ni kikosi mojawapo kati ya wale pale vijana ambao walikuwa ni 15, ambao vijana hao waliandaliwa na mtu mmoja ambaye alikuwa ni Tudujeng, na aliwatengeneza vijana hawa ipatao miaka kadhaa hivi.
回去看看。
Na kwa sasa vijana hawa wakuwa wameshaiva, ni mabinti hao pamoja na vijana wengine, wanakamilika timu moja inakuwa ni
完了完了！
askari wapatao 15.
你别说丧气话了，跟你一组被子没了。
Wewe mpuuzi nini? Kwa nini unakuwa hivyo sasa? Si uende kupambana huko?
钟离呢？
Jumli Alimuuliza Jungli yuko wapi? Kumbe mwanamama Jungli alikuwa tayari ameshabadilisha mavazi bana. Mwana mama hayo. Ehe. Ashavua yale pale mavazi. Sasa ni mavazi ya kikazi. Ilikuwa ni saa 3 za usiku hizo bana. Umeona eh? Anataka aende akasome mchezo kinaendelea nini? Maana mishini yao wao wametumwa kwa ajili ya kuja kupeleleza na kusikiliza maongezi ya watu hawa ambao walikuwa wanafanya biashara hapa. Umeona kisanga hiki? Lakini mambo ndio hivyo, tayari mishini yao imeshabadilika, imekuwa ni kisanga. Akamwambia wewe, twende huko tusepe. Wakapita kwa njia ya dirisha kwanza. Mabinti ni wazima mbaya, yaani hawafai hata kuoa. Ehe. Hawa hapo. Wow. Kipo. Jungli. Binti Jungli tumemwona akiwa amebadilisha mavazi.
Hear guns.
Kavaa mavazi ya kikazi.
已经
Anasema nimesikia milio ya risasi.
确定吗？
Kinaendelea nini? Akamwambia hamna shaka.
马克先生，出了事情我感到非常抱歉。
Anasema tunaweza tukaendelea kufanya biashara.
I don't need G.
Hamna kitu chochote. Akamwambia hapana, mimi hapa siwezi kufanya biashara wakati nasikia milio ya risasi. Siwezi kabisa.
恐怕没有时间另找机会了。
Anasema eneo hili hapa inavyoonyesha ni eneo la hatari, kwa hiyo yeye hapa hawezi fanya biashara tena kwenye hili hapa eneo.
今天现在已经在路上了，再过2天，火车就会抵达西郊火车站。
I said conversation must be complete.
开车，开车！
Ehe. Mambo alimwambia awashe gari wasonge mbele. Sasa mabinti wawili Lu Yufei pamoja na Hao Yuling
教官，教官，快上车，快！
wakawahi gari mkuku mkuku.
还有一个呢，钟离呢？
Ehe. Walimuuliza Jungli uko wapi? Lakini ndio hivyo, Jungli tayari ameshabaki kule nyuma. Kikosi kinakuja kwa nyuma, kikosi ambacho kilikuwa kinalinda ile pale kasino. Mwana mambo hayo. Kibo kibo. Mwanamama mtu Jungli anakata kioo kwa njia hii hapa. Anataka azame ndani na aende akasikilize maongezi ya watu hawa, maana ndio misheni yao. Mwana mambo hayo. Lakini misheni yao ilikuwa inatakiwa wasikilize maongezi ya watu hawa na wasije wakashtukiwa, lakini ndio hivyo tayari wameshashtukiwa. Mama moto Jungli, yeah, mpaka ndani sasa humo. Ehe, kafungua kamba ile kwanza, anazama ndani. Yes, alisi kama kuna mtu anakuja maeneo haya.
At that time, the hatchback arms entered the train station by track. We will arrange people to wait at the train station for us.
好的，
Ndani alikuwa anazidi kuzungumza lakini bwana mkubwa mwite Jack ilikuwa inaonyesha kwamba tayari ameshaingiwa na mashaka kwenye eneo hili hapa, kwamba kwenye eneo hili kuwa sio eneo salama, kwa hiyo yeye hawezi fanya biashara tena eneo hili, maana ilikuwa ni mambo ya kusafirishiana mizigo.
2:24，西郊，
Aha, mlinzi mmoja wapo, wewe hapa ni nani? Rushwa dumu kwanza hilo. Aha, risasi juu. Ehe, ni Eyun. Akajua tayari ile hapa eneo sio salama kuanzia sasa, maana akasikia milio ya risasi. Kibo kibo,
在这守着。是。
akamwambia gawanyikeni. Mambo binti huyo hapo, kibo huyo hapo, yeah. Kikosi hicho hapo henye cha mheshimiwa Mwite ni Eyun kinawahi kwenda nyuma ya huu hapa mjengo walikosikia milio ya risasi. Mambo mama anavunja shingo hizo, anafaa kwani wanamuita Jungli. Huyo huyo anazikataa risasi namna hiyo, huyo huyo hiyo hapo. Mambo inakuwaje? Maana mwanamama mwite Jungli ikakutana na mashine moja hatari sana, anaita ni Eyun, anafaa ni Eyun. Ngoja kwanza tuone sasa hapa inakuwaje. Mambo anakopa risasi namna hii, binti ni mzima wa hatari. Yes, hiyo chuma, risasi mingi. Lakini pia upande wa pili huku hawa bana pia wanatolewa belenge la hatari. Kikosi kipo nyuma kinawaandama mbaya, nao pia ni wazima, wanapiga risasi zilivyo kawaida.
Kamwambia simama hapo hapo. Ehe. Nje ni kizaazaa huko. Kimekuwa kizito. Kipo. Yarushwa mabomu. Mambo hayo. Ehe. Kwa binti mwite John Lee kaona ngazi hapo. Akaibetua namna hiyo. Akaipushi. Mwamba kaipangua namna hiyo. Hiyo hapo. Anasema ni kiki kwa kiki. Binti kule. Ehe. Kamtuliza tena. Akaona unajua kupambana sio eh? Akaweka ngoma tupige mkono. Nyama kwa nyama inaitwa. Hiyo hapo. Hapo. Nje nako pia kisanga kimenoga. Risasi mingi zinalia namna hii. Yes sir. Yeah. Chuma. Oh, sio habari ya kuuliza. Hebu mwambie ni kisanga kipya kabisa hiki hapa. Katika episodi ya pili, mashine ya kazi, mashine ya nguvu. Wanaita special agents. Walipati walisababisha ajali bana. Ajali hapo katikati.
没子弹了，教官怎么办？给他们点颜色看看，让他们知道老娘的厉害。
Sasa akaona wapuuzi hao, ngoja kwanza tuwaandalie mambo hayo.
快倒车，快！
Wanakuja oh! Mabinti wamechukua pombe kali ile, alafu wameweka kitambaa kisha wamewasha ngoma hiyo. Pombe kali inawaka, ina uwezo wa kutoa tengeneza mlipuko. Au walisambaratisha ile pale gari. Mwanamama huku ndani mkono unapigwa dhidi ya watu wawili hawa. Mwanamama Jungli pamoja na mwamba anamuita ni Eyun. Mambo hayo. Hiyo hapo. Yeah. Yes. Mama naye pia ni mzima. Wote hawafai. Lakini mzee wa kazi mwite ni Eyun hafai. Abendi baada ya kugundua kwa muziki ni shida, arakacha akafurahi kwanza hapo kwa hapo. Yes. Zilipigwa risasi mingi, chuma za kutosha. Sasa basi malida hawa huku juu. Huyu mmoja unayemuona huyu ni leader, huyu ni kiongozi bana. Wakaanza kucheki, mmoja amekamata binocular, mwingine akakamata bunduki aina ya rifle, ni sniper ile. Huko mkono unapigwa. Wamekamata sniper hiyo. Inatakiwa wamtetee mwenzao, lakini kumtetea kwa hapa inakuwa ni vigumu, maana wanapambana. Wakicheza mchezo wa kijinga wanaweza kukuta wamemuua ndugu yao. Akakoki ngoma hiyo. Kamzuia.
没到绝路，没到
Anasema hapana, unaweza ukahatarisha maisha ya mwanamama Jungli.
来灭口的，跑不掉了。
Akamwambia acha tu nishambulie, tutajua huko huko.
你要他落在英国人手里，把
Hii hapa ni mission, lazima iende sawa. Kaona mwenzake yuko sawa.
杀了钟离，
Kaambia kamata wewe basi na utumie.
这是命。
Mtetee wewe sasa. Bendi kakamata ngoma hiyo. Kama sio kumtetea basi wamuue, maana atakuja atoboe siri zao. Umeona mambo sasa hapo. Ehe. Mkono unapigwa hapa. Kibo. Ehe. Mambo bado ni magumu kwa binti mwite Jungli. Kibo. Binti adondoka namna hii. Chini ni parefu. Jamaa anakuja chini huko huko. Henye hiyo mambo hayo. Ehe. Akamtuliza mwana mama.
何云，快灭口！
Anasema fanya hivyo mshote.
你被捕了。
Binti alikamatwa, alipelekwa kwenye hapa kambi ya mateso hii. Ehe. Ni masaa 12 baadaye Kaletwa kwenye kambi fulani hivi, ni aje? Ni kambi ya mateso bana. Mwana mambo hayo. Yaani huku unapatiwa mateso mpaka unasema mwenyewe. Huyu hapa jamani ndo anafanya kazi ya kutoa adhabu, yani kufanya kazi ya kukutesa mpaka uongee.
别
Umetulia binti, ikuwa mpole binti, taratibu. Gereza nini binti wakati mateso bado hajaanza kupata? Kwa binti, wewe binti vipi wewe? Lakini sasa basi tukiachana na kule, tunakuja aliko mwamba mtu ni Eyun.
这种只有蒋校长
Ni Eyun alikuwa amefanikiwa kuipata ile pale ya radio ile, ambayo radio hii ilikuwa radio hii tunakumbuka ilikuwa imetegwa kwenye ile pale meza ile kwa chini kule.
一定透露。
喝下，你就不会再
Mwana mambo anasema, binti, umeona hii? Hii hapa ni tamu, nikikudunga hii utazungumza vizuri. Hii ni nzuri kwako.
带你来的，
Ita hayumi lakini
不说话，
alafu nahisi utakuwa unaogopa eh?
把这个打下去，
Kama unaogopa binti, itakuwa ni vyema ukizungumza, maana itakufanya uongee. Alimdunga sindano mwanamama. Hapo akaleta ngoma nyingine hii kwa ajili ya kung'oa meno hii.
行，可就不好看了。
Asema binti, itakuwa ni nzuri, nafanya kazi ya kung'oa meno hii na nyukua hii. Hii itakuwa poa sana kwako.
问一次，拔一颗，后面往前。
Hii hapa ni nzuri na kufaa mwanamama. Kumbuka ni katika episode ya pili, mzee mzima tukizidi kutusongesha mbele zaidi, gurudumu safi, mashine ya kazi hii hapa wanaita special agency. Yeah. Inakuwaje sasa katika episode ya tatu katika mashine ya kazi, mashine safi hii hapa wanaita special agency. Mwanamama hali yake ni mbaya, naweza nikasema kwamba yupo katika wakati mmoja mgumu sana, Mwita John Lee, baada ya kuwa amekamatwa na mzee wa kazi anamuita Nie Yun, na amemleta kwenye hapa kambi ambayo ni kambi ya mateso, na binti anateswa kwa anatakiwa aseme na azungumze ni nani ambaye amemtuma, na pia kambi yao iko wapi, hiyo kambi ya siri. Umeona mambo hayo. Tutajua tu katika episodi ya tatu katika mashine ya kazi, mashine safi hii hapa, mashine ya nguvu, wanaita special agents. Basi tena na huyo hapa ni Safi Boy, wengi wanapenda kuniita Voice of Fire. Basi nami pia nazidi kusababisha, nazidi kusongesha mbele zaidi mdogo mdogo, na haya hapa ni matukio ambayo tutakuja kukutana nayo huko mbeleni, vitu vya nguvu kama hivi hapa, mambo mambo. Hata pia ambapo serikali yenyewe ya nchi ya China itakuja kuingilia balaa hili pamoja na kizaazaa hiki. Kumbuka bado tupo ndani ya Shanghai katika kitongoji kimoja hivi ambacho kitongoji hichi wanakiita Jiangsu, kitongoji ambacho kilikuwa kimewatengeneza hapa mabinti, na mabinti hao walitengenezwa na mtu ambaye alikuwa anaitwa Dujenge. Ya mambo mambo hayo. Kwanza kwanza tuzidi kusongesha mbele zaidi, gurudumu safi ili hapa huwa wanaita special agency, ikiwa tu ni katika episode ya pili. Sasa basi tunasonga mbele zaidi katika episode ya tatu ili tujue hali ya mwanamama Mwite John Lee inakuwaje sasa kwenye ile pale kambi ya mateso, kambi ya matatizo, na mateso ndio yameshaanza hivyo. Yeah.